Kwa jina naitwa Fred Kialawa, ni mkuu wa idara ya ardhi katika wilaya ya Rorya. Sisi kama wilaya kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia fedha kwa ajili katika mradi wa upimaji na hatimaye kuweza kufanikisha kuuza viwanja. Kupitia mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha, serikali ya Wizara ya Ardhi imetupatia mkopo wa shilingi bilioni 1 ambao kwa sasa hivi sisi kama halmashauri ya wilaya tumeweza kupima zaidi ya viwanja 12,000. Na katika mazingira hayo tumeweza pia kufanya urasimishaji wa maeneo yote ambayo wananchi walikuwa wanaishi ambayo yalikuwa hayajapangwa wala kupimwa na kumilikisha. Kwa sasa hivi tumeweza kupanga na kupima na kumilikisha katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa hayakuweza kupangwa kipindi hicho. Lakini pia tuna eneo la mradi wa viwanja katika mji mpya wa Kilongwe. Mji huu ni mji wa kisasa, ni mji wa mpakani ambao sisi kama halmashauri ya wilaya ya Rorya tunatarajia kuanzisha mji wa mpakani ambao utakuwa kitega uchumi cha masuala mazima yote ya biashara katika eneo hilo, kwa sababu eneo hilo linapakana na nchi jirani ya Kenya. Hivyo katika eneo hilo tumeona ni eneo mtambuka, ni eneo la kimkakati ambalo litasaidia kuongeza uchumi wa wananchi, lakini kuongeza pato la taifa. Pamoja na hilo, tuna eneo la mji wa Mika ambayo eneo hili lipo kando mabarabara kuu itokayo Sirari kwenda Mwanza. Kwa hiyo katika eneo hilo limekuwa ni eneo la kimkakati katika halmashauri yetu, kwa sababu pale ndiko ambako eneo tumeweza kuweka stendi ya kisasa, lakini tumeweza kuweka maeneo ya soko na maeneo mengine yote ya kibiashara. Lengo na nia ili kuongeza vitega uchumi mbalimbali ambavyo vitawezesha wananchi kuweza kujipatia kipato, kufanya biashara na hatimaye pato la taifa kuweza kuongezeka. Kupitia programu ya kupanga, kupima na kumilikisha katika maeneo ambayo tumeyafanyia urasimishaji, ni maeneo ambayo sasa hivi yamewekewa miundombinu ya barabara, lakini ni maeneo ambayo yanapitika, ni maeneo ambayo tumepunguza migogoro ya ardhi kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo basi sisi kama wilaya ya Rorya tunaendelea na jitihada za kuweza kupanga na kupima maeneo mbalimbali ili yaweze kusaidia wananchi kuondokana na migogoro ambayo isiyoweza kutatulika. Lakini pamoja na hilo tunaongeza pia maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji mbalimbali, watu wanaohitaji maeneo kwa ajili ya viwanda, tunayo maeneo kwa ajili ya hoteli, tunayo maeneo kwa ajili ya taasisi za shule, tunayo maeneo kwa ajili ya taasisi mbalimbali na biashara mbalimbali. Hivyo basi tunakaribisha wananchi wote waweze kuja kupatiwa viwanja katika halmashauri yetu na kuweza kumilikishwa. Lakini pia tunahamasisha wananchi kuweza kujenga katika maeneo ambayo yamepimwa. Maeneo haya ambayo yamepimwa yana faida kubwa sana, kwa sababu wananchi wanapatiwa hatimiliki ambazo zinawasaidia katika kupata dhamana ya mikopo katika taasisi za fedha. Kwa wale wafanyabiashara wanaweza kukopesheka katika taasisi za fedha, lakini na mwananchi unakuwa na miliki salama ambayo haitokuwa na mgogoro katika kipindi chote cha maisha yako. Hivyo basi tunaendelea kuhamasisha wananchi kuweza kumilikishwa maeneo yao yale ambayo yamepimwa, lakini pia na sisi kama serikali tunaendelea na jitihada za kupima maeneo mengine ambayo hayajapimwa. Hivyo basi tunaendelea kuwakaribisha sana wawekezaji. Rorya sasa hivi ni salama, Rorya sasa hivi viwanja vingi vimepimwa. Na kwa upande wa mji wa Kilongwe ni eneo ambalo sisi kama wilaya tumelitengeneza kwa eneo mkakati, na sasa hivi tunauza viwanja na wananchi wote wanakaribishwa. Fomu za viwanja zinapatikana katika halmashauri yetu na maeneo mbalimbali pamoja na kwenye website ya halmashauri ambayo tumeweza kuitangaza. Hivyo basi karibuni sana tuweze kuijenga Rorya yetu. Hapa tulipo ni eneo ambalo tumetenga kwa ajili ya stendi kupitia mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha. Halmashauri imeweza kulipa fidia kupitia fedha za mradi na hatimaye inakwenda kujenga stendi ya kisasa. Stendi hii itakuwa ni stendi kuu katika upande wa halmashauri yetu ya Rorya, kwa maana kwamba magari yote yanayotoka Mwanza yanayoelekea Tarime, Sirari mpaka Nairobi yatakuwa na uwezo wa kupita hapa na hatimaye halmashauri itakuwa inakusanya mapato kupitia stendi hii. Pamoja na kuweka stendi hii, tayari wananchi wameanza kujenga nyumba, kwa maana ni fursa kubwa kwao kwa ajili ya kufanya biashara na hatimaye kuweza kujiongezea kipato. Hivyo basi, pia katika eneo hili kuna viwanja vimetengwa kwa ajili ya hoteli, kuna viwanja vimetengwa kwa ajili ya biashara mbalimbali, lakini kuna viwanja vimetengwa kwa ajili ya masoko na ikiwemo hiyo stendi yenyewe. Kwa hiyo katika maeneo haya wafanyabiashara mbalimbali, wakina mama, mama ntilie na wote ambao wanafanya biashara kwa ajili ya kujikimu kimaisha wanapata fursa ya kufanya biashara katika maeneo haya, kwa sababu tayari serikali imeshakuwa na mpango na inaendelea na masuala mazima ya swala zima la ujenzi wa stendi hii ya kisasa. Hivyo maeneo haya pia ni yale ambayo yamepatikana kutokana na faida ya kupewa mkopo wa kupanga, kupima na kumilikishwa, ambao sisi sasa hivi tunaendelea kuuza viwanja katika eneo hili ambalo limelipwa fidia na tayari viwanja hapa vimepimwa vyote kwa mantiki ya watu kuweza kununua viwanja vyao na hatimaye kuweza kuendeleza hili eneo, kwa sababu ni eneo la kimkakati, ni eneo ambalo litaleta faida kubwa sana kwa wananchi na hatimaye kuweza kukuza mji huu na kuwa mji wa kisasa.